Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi nchini Jenerali Jacob Mkunda amesema atahakikisha anasimamia maelekezo ya serikali kwa kutoa vipaumbele vya ajira zinazotolewa na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya vijana waliopitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Jenerali Mkunda ameyasema hayo wakati akiongea na maafisa, askari na vijana wa vikosi vya jeshi vilivyopo mkoani Mara.
Katikati pale wakati mnaendelea na mafunzo yenu ya stadi za kazi, ya ulinzi, lakini pia malezi ya vijana, pakitokea fursa zozote za ajira, basi nyinyi ndio mtakuwa kufikiriwa wa kwanza. Kama mnavyotambua, Mheshimiwa Rais ameshaelekeza vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama vitoe ajira, vichukue vijana kutoka Jeshi la Kujenga Taifa.
Katika hatua nyingine, Jenerali Mkunda amewapongeza vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitoa kulitumikia taifa kupitia mafunzo ya JKT.
Pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana vijana wetu wa Rwamkoma. Niwapongezeni kwanza kwa kuamua kwa moyo wa kizalendo kabisa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, manake mnakuja kuitumikia nchi yenu. Niwapongeze sana, lakini pia niwapongeze wazazi wenu ambao wamekubali nyinyi mje mjiunge na Jeshi la Kujenga Taifa kwa malengo ya kulitumikia taifa lenu.
Kwa upande wake, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele amesema JKT litaendelea kutekeleza majukumu yake ya malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi kwa weledi.
Majukumu ambayo Jeshi la Kujenga Taifa lilipewa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba vijana hawa wa Kitanzania wanalelewa katika mila za Kitanzania ili waipende nchi yao na vile vile wajifunze kujitegemea kwa kujifunza stadi za kazi, lakini wajifunze ulinzi kwa ajili ya nchi yao. Afisa na askari ambao tumeletwa huku ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, tumekuja kama tour of duty ambayo umetutuma wewe afande kuja kutekeleza majukumu hayo matatu, lakini tuliongezewa jukumu lingine kwamba pamoja na kuwalea hawa vijana, kuwafundisha stadi za kazi, kuwafundisha ulinzi wa nchi yao, vile vile waandae vijana hawa ili wawe nguvu kazi katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hiyo ni kazi ya ziada ambayo tuliongezewa. Kwa hiyo afande wa majeshi, nikuhakikishie hawa vijana tunawalea vizuri, tunawaandaa vizuri kama vijana wa Kitanzania na wako tayari kuilinda nchi yetu.
Naye kamanda kikosi cha JKT Rwamkoma Luteni Kanali Gaudensia Mapunda amemshukuru mkuu wa majeshi kwa ziara aliyoifanya kikosini hapo na kuahidi kutekeleza maelekezo aliyoyatoa.
Hakika ziara yako na maelekezo utakayotupatia yataongeza nguvu na weledi katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Aidha, kwa namna ya pekee na kwa niaba ya wanakikosi, napenda kutumia fursa hii kukuhakikishia kuwa kikosi kitaendelea kutekeleza maelekezo yote toka ngazi za juu ili kuleta ufanisi katika utendaji wa kazi.
Katika ziara hiyo ya kikazi ya siku moja mkoani Mara, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda ameambatana na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele, kamanda wa Brigedi ya Magharibi Brigedia Jenerali Gambos, pamoja na baadhi ya wakuu wa matawi na wakurugenzi wa makao makuu ya jeshi. Sajin Jamila Mutabazi.